Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni ulimwengu wa siasa na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kwanza nikupe taarifa ya ndege ya Kenya Airways ambapo kumetokea shida, japokuwa nimeona watu wengine wakisema ni shida ndogo. Hizi ndege kubwa huwa hazina kesi sana, lakini inapotokea huwa tunaenda hasara kubwa kutokana na idadi ya watu ambao huwa tunawapoteza. And kwanza niwape hongera marubani wote, lakini pia vile vile na crew members na wataalam ambao walihakikisha ndege inapiga U-turn, inarudi Nairobi, ina crash land vizuri, hakuna majeraha, hakuna mtu ambaye amepoteza maisha yake, kwa sababu kesi za ndege kubwa, yaani ukisikia tu imeanguka au imefanyika kitu, basi kusurvive chances waga zinakuwa kidogo sana. Mnakumbuka nyinyi ndugu zangu, March tarehe 10 mwaka 2019 watu 157 walifariki. Kama mnakumbuka Boeing 737 Max 8, watu wametoka Addis Ababa Ethiopia wanakuja Nairobi, 149 passengers, 8 crew members, eh? Na wote yani walikuwa wanatoka nchi tofauti tofauti, nchi 35 kama sikosei. Kulikuwa na wazungu, kulikuwa na Wahindi, yani kulikuwa na watu wengi sana, but wakafariki. So hii ni taarifa ambayo nataka nikupe, lakini before that nikwambie tu kwamba nilisafiri, nilitoka Nairobi, sasa hivi niko Kakamega and kilichonileta Kakamega kwa ufupi, kwa haraka haraka niseme ni kijana mmoja ambaye anaitwa Evans. Nikupe tu historia ndogo ya Evans. So Evans tulikutana mwaka jana. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, tumefanya charity work sana, tunashughulikia watoto yatima lakini pia vile vile na watoto walemavu mara moja kwa mwezi. So mwaka jana tulifanya project yetu ya kwanza kabisa Kakamega and tuliwasaidia, kuna watoto tuliwasaidia, kuna children's home ambayo tuliwasaidia, tuliwapelekea chakula and pale ndo nikakutana na mzazi mmoja ambaye alisema ana mtoto wake, ana mwanaye ambaye pia ana shida and kama ni vizuri basi tusaidie, lakini kwa kipindi kile hatuwezi tukafanya projects mbili, tunafanya moja. So nikachukua namba nikaahidi kwamba nitarudi, siku itafika nitarudi na tutafanya jambo. So nimerudi hapa Kakamega. Evans ni kijana mwenzangu ambaye mimi nataka kusimama naye, lakini kwenye safari hii hapa naomba na wewe pia uwe kando yangu ili bana tufanikishe vitu viende vizuri. So nilitembelea kwao nyumbani nikaona hali jinsi ilivyo. Kiukweli mazingira sio mazuri, as you can see, sehemu ambapo wanakaa na nini na vitu kama hivyo, lakini kitu cha kwanza ambacho nilifanya ni kuhakikisha napata hii hiyo pia inaitwa hiyo inaitwaje hiyo? Hiyo bado ni wheelchair kweli? Maybe inaweza ikawa ni special and kutembea hivyo inakuwa ni vigumu, so nikashughulikia wheelchair kwanza. Kuna mtu tu ambaye amejitolea kabisa akatusaidia hiyo, akatupea for free kabisa and Evans sasa hivi anaweza akamove vizuri, sio kwa kutembea hivyo inakuwa ni vigumu sana. So that was the first thing ambayo mimi nilifanya, lakini second thing ambayo inakuwa ngumu but sio ngumu vile, kwa sababu lazima pia tukuje pamoja, ni kujenga nyumba. Kijana kama huyu, kwa mzazi mtu mzima tu ambaye anaelewa, hawezi kuendelea kuishi na shosh kwa sababu anaishi na shosh and ukishafika umri huu hapa unataka kuwa unatoka na wewe pia unaanza maisha yako. Kutokana na ulemavu wake, sidhani kama anaweza akaenda mbali na mama, kwa sababu mama ndo anaweza akamsaidia, I mean shosho ndo anaweza akamsaidia moja mbili tatu, kwa sababu ana wazazi. So shosh naye akawa anaomba pia kwamba ikiwezekana tumjengee nyumba, na hata mimi mwenyewe nimeona kuna kila sababu ya kumjengea nyumba, a small semi permanent tu ambayo anaweza akakaa pale, tena kukaa na shosh umri huo, nyumba moja, same room, haiwezekani yani. Okay, inawezekana lakini sasa inakuwa ni vigumu kidogo, so tunataka tumrahisishie kwa siku 7 hizi ambazo mimi nitakuwa huku, tumjengee nyumba. Bajeti yetu ni 150,000, 150,000, just a good small semi permanent house ambayo itasaidia hapo. So tunahitaji mabati, miti, mishumari, fundi, milango na dirisha moja. Yes, kwa hiyo kama kuna mtu yeyote tu anaweza akatuletea, niko hapa Kakamega town, mtu yeyote tu ambaye anaweza akatuletea hata kama ni mabati moja, please just do it. Hata kama ni dirisha moja, hata kama ni kusimamia wewe, maybe ni fundi na uko Kakamega, kindly reach out. Nambari yangu ndo hii hapa, and mimi naamini everything is gonna be all right. But kwa sasa hivi nilitaka tuende na challenge. Mabati moja ni 1,300. Tunaweza tukapiga tu hesabu hapa wote 1,300, na tunahitaji mabati 22 times 22, hiyo inakuja around 28,000. So nilitaka hapa tu hii video na uhakika itafika maybe 500, watu zaidi ya 500 wataiona. So tukifanya challenge hapa ya 50, tutakuwa na almost 25,000 tayari tutakuwa tumeshapata mabati. So nataka tuanze kununua mabati ya tufanye challenge. Naomba watu 500 kama tunaweza tukasimamia 50 50, nitashukuru sana. Tuanze na nini? Tuanze na mabati, then mambo mengine yatafuata polepole. So kindly kwa mtu ambaye ana tamani maybe kusimama na sisi kwa kitu chochote ambacho anahisi yeye anaweza akafanikiwa, there is no problem. Kama ni ya kuleta unaweza ukaleta, no problem. Kama ni ya kununua, wewe niambie, Double J, mimi na 200 yangu hapa, nataka muongezee mshumali, sawa. Mimi na elfu yangu moja mia tatu, nataka uchukue mabati moja, nitashukuru sana. And mwisho wa siku kitu muhimu ni tusimame na Evans at least apate nyumba sehemu pa kukaa, asikae pale na shosh nyumba moja, shosh kama anakaa huku na yeye anakaa huku inakuwa ni vizuri. Then mambo yakienda vizuri, mbona tusimwanzishie hata kama ni biashara jamani, ya kuuza tu vitu vya mtaani, kwa sababu yeye hawezi tena kwenda kuhustle kule nje, inakuwa ni vigumu sana, au sio? And mimi naamini everything is gonna be all right, kidogo kidogo, and tutafanikisha hii hapa, itasimama baada ya siku 7. Mimi naamini that everything is gonna be all right. Sasa kuhusu KQ nikupe tu taarifa kwamba passengers traveling between Nairobi and Cape Town faced an unexpected disruption after Kenya Airways flight suffered a tire burst while landing in South Africa. The incident happened after the aircraft landed safely, but the damaged tire made it impossible for the plane to continue with its scheduled return journey. Kenya Airways confirmed that the aircraft experienced the problem during landing. The airline said all passengers and crew members were safe and that no injuries were reported. Safety teams at the airport quickly inspected the aircraft before maintenance work began. Because of the incident, the return flight from Cape Town to Nairobi was cancelled. The airline apologized to affected passengers and said it was working to help them reach their destinations as soon as possible. Some travelers were rebooked on other flights, while others received assistance with accommodation and travel arrangements. The incident comes at a time when Kenya Airways is working to improve its service or services and attract more passengers. Flight delays and cancellation often affect travelers' plans, especially those traveling for businesses or connecting to other destinations. Even so, aviation experts say safety must always come first whenever an aircraft develops a technical problem. Today's incident has once again highlighted the importance of thorough aircraft inspections before every flight. A tire burst can happen for different reasons, including wear and tear or damage picked up during landing. Aviation authorities and the airline are expected to complete checks before the aircraft returns to service. Kenya Airways has asked passengers scheduled to travel on the affected route to monitor official updates and contact the airline for assistance if their travel plan have changed. The airline has assured customers that it remains committed to maintaining high safety standards while working to minimize disruptions caused by the incident. Ni taarifa ambayo inaweza ikakushtua sana. Inafika point unasema jamani, mi naogopa sana kusafiri kwa ndege kwa sababu kitu kikitokea itakuwaje? Anyway, they are safe. Kila kitu kimewekwa vizuri and kwa wale ambao ndege zao maybe zimedelay safari zao, maybe kazi zao, I hope mtaona au mtajua ni namna gani mtashughulikia, au sio? And mwisho wa siku kila mtu atafika. Kitu cha kwanza safety, wacha ndege kwanza iangaliwe ikaguliwe vizuri, then Ikikaa sawa watu wataendelea na safari. Anyway, on the other side, sasa kwenye ulimwengu wa siasa, William Ruto sasa hivi anapitia muda mgumu sana. Ni muda ambayo Uhuru Kenyatta anaijua vizuri sana. 2022 ndo huyo Raila ndo anamfanyia kampeni, watu wanahama, wanatoka, wanaingia UDA. William Samoei Ruto anaenjoy sana, upande huu mwingine Uhuru Kenyatta anapigiwa kelele. So William imemkuta hiyo pia, watu wanahama, wanatoka UDA, na mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye uwanja huu hapa wa siasa ni Moha Jicho Pevu, ameondoka UDA. And nadhani hii hapa inatokea baada ya yule Secretary General kusema anataka kuwa governor, SG kabisa wa UDA. So I think Moha Jicho Pevu wakati aligundua hapa kuna mchezo, alisema jamani, mimi siwezi kukaa hapa, and ametoka na pale pale akapata nafasi kubwa sana kuwa deputy party leader wa chama cha Wiper, chama chake Kalonzo Musyoka. Na haya ndo yalikuwa ni maneno ya Kalonzo wakati kila kitu kinawekwa vizuri.
Today, I return to that second mandate. I'm announcing three appointments to the leadership of the Wiper Patriotic Front, effective immediately. Number one, the Honorable Jamleck Irungu Kamau, EGH, becomes chairman of the party. Honorable Kamau is a former cabinet minister for Nairobi Metropolitan Development, a two-term member of parliament, and a man who served as national vice chairman of the Party of National Unity, that's PNU, and principal negotiator for the alliance that once governed this country. Honorable Kamau has spent 30 years building coalitions, balancing budgets, and holding fractious political houses together under pressure. Secondly, the Honorable Mohammed Ali, CBS, HSC, HSC stands for Head of State Commendation, Member of Parliament for Nyali, becomes our Deputy Party Leader designate. Long before he sat in Parliament, Mohammed Ali sat behind a camera as Chief Investigations Editor of Jicho Pevu. He did what few dared. Honorable Ali exposed corruption at the highest levels, conducted undercover operations, and gave whistleblowers a platform when the system wanted them silenced. That instinct to expose rather than conceal, to serve rather than to extract, has not left him up to today.
Bas, mambo ndo kama hayo mtazamaji wangu. So kwa William Ruto na viongozi wa UDA, expect hii sasa ndo kama transfer window in football. Watu kuna season ikifika watu wanahama na wanahama na sababu zao, wengine contract imeisha, wengine hawapewi nafasi ya kucheza, wengine hawasikilizani na coach, wengine hivyo, unanielewa? Kama hivyo tu pia kwa siasa. Yeah, kuna watu hawaelewani na party leader, mwingine haelewani na SG, wengine hawapewi support, wengine nini. But again when it comes to UDA hata sio mambo ya hawaelewani na William. And by the way, most of them wanaelewana na William Ruto. Now the problem is kama watapata tena nafasi, kwa sababu it's that time kila mtu anajitetea, sio kama tunaelewana. So first thing ambayo inafanya watu wanaondoka UDA, Ruto amekuwa unpopular, na ukishakuwa unpopular kuna so many things ambazo zitakuwa zinafanyika, kwa sababu unawapromise kitu wanakataa, unakuja na idea ambayo wewe unaona kabisa ni nzuri, hawataki kusikiliza. Unawaambia kwamba tutaenda nje, yani wewe hawakutaki, yani wewe you are unpopular, hawakutaki kabisa, yani hawana time kabisa na wewe, sio kama tunaelewana. So yeah, ndo muda sasa wa kuondoka. If you're feeling like hapa bwana, ndoto yangu ya kuja kuwa maybe senator ama governor ama MP ama MCA inaweza ikawa vigumu, then unahama. Naweza nikasema ni muda wa kuondoka sasa hivi. Yeah, na niseme unajua kuna groups ambazo tayari zimeshakuja coalitions kama Linda Mwananchi, and sasa hivi uki waste time kidogo tu utakuta kuna mtu mwingine na yeye anakuja kuchukua hiyo nafasi tena haraka sana.
Yeah, so ni hiyo time before vitu viharibike zaidi, ondoka, anza kufanya kampeni huko mtaani. Kwa wanasiasa wote tu ambao wananisikiliza, tafadhalini, kama unajua vizuri uko UDA na uko na William Ruto na unaona kabisa watu hawamtaki, don't waste your time. Kwa sababu na watu wengine wanakuja, na mtu akikuja tu hivi na aingie na watu wamuelewe, that's it, wewe kazi yako itakuwa imeisha. Very simple, yani haina mambo mengi. It's that time. Unaona wako kwenye group wanaimba hizo two term zao hizo, itakuja kupungua hiyo two term. Do you know the reason why? Kila mtu ataanza kujitetea kuimba eti Ruto two term, hiyo itakuja kupungua kwa sababu sasa you have to defend your seat. Lazima tu wewe mwenyewe ujitetee, useme bana, mimi huko sasa, mimi inabidi niondoke huko nitafute namna ambayo mimi naweza nikaishi na hawa watu, kwa sababu sasa nikiendelea kukaa hapa mambo yanaendelea kuwa magumu sana. Lakini pia reality waga ina hit kwamba it's not gonna be easy kwa watu wa UDA, kwa watu wa William Ruto. So kadri siku zinazozidi kuendelea unagundua kwamba he, mambo yatakuwa magumu hapa, now what we do ni tusepe tutoke hapa. Tuone mambo yataendaje. Lakini pia ndo hata upate usaidizi, sponsors. Mtu anakwambia wewe chama gani? UDA, William Ruto, ah, huyo hapana. Ndo hata upate hiyo support. Kuna watu wengine wanasema if you're supporting William Samoei Ruto we're not going to sponsor you. Yeah, and it's happening by the way. Inafanyika. Mtu anaona kabisa yeye kwa sababu akona William hatuwezi tukamsponsor huyo. Haiwezekani. So hata heri uende ukasimame na watu huko waone ni kitu gani wanaweza wakakupea au wakakufanyia. Yeah, lakini pia ndo hata biashara zako zinoge, ndo hata familia yako iwe kwa amani. You have to. Watu hawapendi kelele, watu hawapendi sehemu, ah, huyu hatumwamini, huyu hatumpendi. So huwa ni shida ambayo umejiletea. Yani hata kwenye familia wanakuangalia mtaani huko wanasema jamani, hawa ndo wale wa Ruto ambao wanapewa pesa wanakula hela zetu. Sasa unaona vitu kama hivyo vikishaingia inakuwa ni vigumu sana mtu kuendelea na sehemu alipo. Yeah, so kitu ambacho kinafanyika ni kwamba Ruto inabidi ajipange na watu wake inabidi wajipange zaidi, kwa sababu the more unaendelea kuimba hiyo two term, the more kazi inakuwa ngumu. So yeah, that's what's happening. Niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.